Wakadhalika muamalatuka lizaujatika ibadatun aidan, na vile vile kujumuika, kutangamana, kuishi na mke wako wewe mume ni ibada. Yale maisha ambayo mimi na wewe tunayaishi na wake zetu, yale ni ibada amama Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wake zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwa wake zangu. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa muongozo, anatoa mafundisho. Kila ambaye amejaliwa kuoa mke ndani ya nyumba, basi anatakiwa awe ni mbora kwa mke wake na awe ni mbora kwa wanawe, kwa ufupi kwa familia yake. Awe anaishi nayo kwa uzuri familia ile, awe anaishi na mke wake kwa uzuri, atoe matumizi kama yanavyotakiwa, iwe amani kama inavyotakiwa, uwepo upendo kama inavyotakiwa ndani ya nyumba ya mke kama yule. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 3895. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3314. Inna nafaqatika ala ahlik, hakika lile jambo la kumhudumia mke wako, au hakika lile jambo la kuihudumia familia yako, sawaan akanat fil maakali wal mashrabi, sawa familia yako unaihudumia kwa kuipa chakula kizuri na kuipa kinywaji kizuri, au isakani, au ukaiweka kwenye nyumba ambayo ni nzuri, au libasi, au familia ikawa unaivisha mavazi yaliyokuwa mazuri, au ghairihi, au ikawa ni mambo mengine kinyume na haya, innaha ibadatun wa ajrun wa sadaqatun, hakika hayo unayoyafanya ni ibada, pili una malipo kwa kuyafanya hayo, tatu ni sadaka ambayo unaitoa kwa familia yako. Ya salam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man anfaka nafakatan, yule ambaye mwenye kutoa matumizi ndani ya nyumba, ala ahlihi, kwa mke wake au familia yake, wa huwa yahtasibuha, na yeye anatarajia kulipwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kanat lahu sadaqatan, hiyo inakuwa kwake yeye ni sadaqa. Mke wako amekwambia, mume wangu, leo watoto wako wanatamani biriani, wanatamani pilau, wanatamani chipsi kuku, ukaamua kwenda kuihudumia familia yako kwa kile walichokihitajia familia yako, unapata malipo. Pia ni ibada na ni sadaka ambayo unaitoa ndani ya familia yako. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5351. Muslim kaipokea kwa nambari 1002. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 402. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, arba'atu dananir, dinari 4. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dinari ni pesa za Kiarabu au ni pesa za Uarabuni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dinari 4, dinaran a'taitahu miskinan, dinari moja ukaamua kuitoa sadaka ukampa maskini. Wa dinarun a'taitahu fi raqabatin, dinari ya pili ukaitoa ukampa mtumwa kama sadaka. Wa dinarun anfaktahu fi sabilillah, na dinari moja ukaitoa kuchangia katika njia ya Allah jalla fi ula, imma katika jihad Ama katika jambo lolote ambalo lipo katika njia ya Allah jalla fi ula. Wa dinarun anfaktahu ala ahlika, na dinari ya nne ambayo ukaamua kuitoa kama matumizi kwa mke wako, kwa familia yako. Afdaluha alladhi anfaktahu ala ahlika, katika hizo dinari nne bora zaidi na nzuri zaidi na inayopendeza zaidi ni ile ambayo utaitoa kwa ajili ya matumizi ya familia yako. Amekuja maskini ukampa 1000, amekuja mtumwa ukampa 1000, amekuja labda msafiri yuko katika njia ya Allah, tuelewana vizuri, anaomba msaada kwako ukampa 1000, lakini 1000 nyingine ukaamua kununua chakula ukenda kulisha familia yako. Wallahi hizi tatu zote hazina ubora kama ile ambayo utaitoa kwa ajili ya kuiangalia familia yako. Lakini leo maal asafi shadid, angalia familia zinavyohangaika leo. Baba anaamua kukaa ndani ya hoteli, anaagizia chakula anachokipenda, anapiga chakula kile, akitoka ameshiba, akija nyumbani anauliza kwa kejeli mke wake, aya, niambie watoto wamewapikia nini? Ah, mume wangu mpaka sasa hatujapika. Aya, chukua hiyo shilingi 100 hapo, kanunue omena na tomato, unga si upo, pikeni ugali. We ni baba wa aina gani shekhe? Baba ambaye hauna ghera, hauna wivu, hauna uchungu na familia yako. Kumbe unapoteza ujra, kumbe unapoteza ibada, unapoteza sadaka kwa kuto kuisaidia familia yako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 995. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 878.